Tarehe 7 tulikuwa na kikao cha mkuu wa wilaya, akatoa agizo turudi kwenye machinjio yetu ya zamani. Kwa hiyo tangu tarehe 8 tulirudi kwenye machinjio yetu ya zamani na kazi zinaendelea. Tunashukuru tunaendelea vizuri, lakini cha msingi labda tu naomba zile changamoto tulizozizungumza kwenye kikao chake zifanyiwe kazi. Changamoto tulizonani ni pamoja na jengo la choo, maji, alituahidi.
Mkuu wa wilaya alikuja hapa tarehe 7 kwa ajili ya machinjio yetu, hivyo tumekamilisha swala hilo la kurudi hapa machinjioni. Na swala la machinjio kama mnavyoona, masuala ya machinjio inaendelea kama kawaida, na tunashukuru kwa mkuu wa wilaya alichofanya, maana kama mnavyoona mazingira yetu yapo vizuri, tunasema asante sana.
Kama tulivyopewa maagizo na mkuu wa wilaya, tulirudi machinjioni kwetu na kazi zinaendelea kama unavyoona, tunaendelea vizuri. Kama changamoto zingine mkuu wa wilaya alituahidi atatutekelezea, tunasikia atatutekelezea, tunashukuru.
Tunashukuru sana kutokana na mkuu wa wilaya kwa kuwasikiliza wadau wetu wa nyama na kuwapa agizo la kurudi mara moja katika machinjio yetu hii ya Mkula au ya Katindiuka kuendelea na shughuli za machinjio na uuzaji wa nyama pia, kutokana na mafuriko yaliyotokea na kuhamia katika machinjio ya Mkula iliyoko Mlabani. Kwa sasa tunaendelea vizuri, changamoto zile zilizoainishwa kama ukosefu wa maji katika bomba, tayari watu wa maji walishafika hapa na kuangalia kwamba maji yanapatikana vipi, na tayari wameshafanya tathmini yao, na hivi punde watakuja kuendelea na kukamilisha uwepo wa maji yaendelee kutoka vizuri, lakini mpaka sasa maji kwa 90% yapo na tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida, na hata pia hali ya usafi na mazingira yameimarika vizuri, na pia tunaendelea kutoa ushauri na elimu mbalimbali kwa wadau wetu wanaohusika na masuala mazima ya nyama. Wito ninaotoa kwa wadau wetu wa nyama ni kuendelea kufuata zile kanuni ndogo ndogo za usalama na usafi wa nyama, kuanzia nyama anapoletwa machinjioni, anapochinjwa na wanaposafirisha nyama, pia wazingatie masuala mazima ya usafi, kuepuka uenezi wa magonjwa ambayo yanaweza kutokea katika hiyo mzima zoezi zima la kuhakikisha kwamba nyama inapatikana bora na iliyo njema kwa afya zetu.